Kamanda.
Ni meja sasa ile ni
Mguu mbele. Mguu nyuma.
hey!
Hello, mambo vipi mtazamaji wa JPS Online TV, karibu sana kwenye TV yetu. Mtangazaji wako naitwa Sari Baba Hoji. Pia kitu ambacho inabidi ufanye kama hujashare kwenye mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Twitter, naomba kote ushare. Na pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Instagram, Twitter, Facebook, kote huko. Na pia unaweza kuwasiliana nami kupitia SMS 0746319285. Na leo tupo na Davero na mabraza pale, nimekuta akiwa location. Tunataka tujue kwamba wanafanya kazi gani huku. Ungana nami mwanzo hadi mwisho ujue ni kitu gani ambacho kinaendelea mahali hapa. Mambo vipi?
Safi kwema.
Kwa harakati zinasema Davero kama Davero.
Nashukuru Mungu, labda sio Davoro da.
Davero.
Davoro ndo dadangu kutoka nyumangu huko. Yeah. Yaani kutoka mimi ndo Davero, lakini mimi naitwa Davoro.
Davoro.
Ya mchafukoga. Yaani nipo na kaka mkubwa hapo Demsi ko hatari sana sana. Yaani unajua sio unaniuliza mimi nakwambia kuanzia hii location hapa sio kwa hiyo ndio hivyo. Sina mengi ya kusema. Yeah.
Okay, na mara nyingi sana ukisema jina lako Davero na vionjo vionjo vya jina lako unakuwa unamalizia na kicheko. Wewe unamaanisha nini? Asema hiyo jina linanichanganya.
John Lino abwana numa kamera benyo naitwa Davoro. Uniite Davoro wangu mchafukoga kopa kopa mama talipa isambele makolo choba nkikoshikyo bungwa bilombele chiba anyanga RIP wa mbinguni engo hospital eshikyo jali nwachi brankaro hospital bwinyomwa iuale tambochi ya acha. Unaona? Kwa yote ni majina yangu. So sio Davero. Davero ndo dadangu mimi. So, macheko unafanya
Kwa hiyo nikisema Davero nakuwa nimekukata sana.
sio unanikata, ndo dadangu.
Ndio, kwa hiyo mko mapacha.
Ya wewe weka point tu kuhusu location.
Ni mapacha?
Mimi sio mapacha.
Ndio.
Ya.
Okay, tuzamie swala la location ambalo tumelifuatia hapa. Hebu tuambie location imeandaliwaje na pia idea imekaaje?
Mimi sijui kwa sababu nimeitwa tu kidogo na dogo Kifaru. Kwa hiyo ndo aliniita huku ili kufanya moja mbili tatu tu ila ni pesa yangu. Kwa hiyo sina mengi ya kusema sana. Bado sijamaliza sini zangu. Kwa hiyo
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba idea bado hamkuja mniandaa hapo nyumbani, mmekuja kuiandalia baada ya nyinyi kufika huko.
idea tumeshapata, kama mimi hapa na mwenzangu hapa tumeshapata idea kwa yani sisi ni kumaliza tu, tuachie wengine basi. Ya kama itatokea nyingine tunafanya kazi.
Mnasema nayo.
Yani hapa tunacheza kama vile masungusungu. Ya tunacheza kama vile, si unajua mimi nilikuwa kasungusungu zone ya tatu. Yaani nitakubaba kora au kinizingua.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba tabia ambayo ulikuwa ukifanya nini unanyoosha raia ndo idea ambayo utakuja kuifanya hapa au vipi?
Ya kwa sababu kwanza nimefurahi sana. Yaani kama Kiswahili ningemusumbua hii numa kamera. Yaani ingekuwa tu kwamba kuna mtu ambaye atanishika picha hapa kwenye simu anirushie basi. Maana itakuwa kumbukumbu la torati. Kwa yani nimemisi sana. Ya Samsung ule pile dada yangu wewe nakuja huko. Bado usisonga kweli sawa nakuja. Sawa kwa ndio hivyo bana. Labda siwezi kuongea mambo mengine, nipo location maana masauti ni mengi wanasikia, lakini kwa yule muelewa sana yule shooter atakuwa nakatakata zile sauti, lakini kama hakujua itaingia mumo. Maana tupo location sawa.
Ndio. Okay, ndio nimekufuata vizuri sana. Pia niko nasikia baadhi ya mipango yenu tu kwamba wewe utakuwa sungu wa Kirundi. Kwa nini umeamua kuwa sungu wa Kirundi?
Ya mimi ndo mada ambayo tunayo hapa, ndo sini ambayo tunaandaa. Lakini mimi sio Mrundi ila najua Kirundi.
Ndio.
Ya
Hebu jaribu kidogo hata kwa salamu nini vionjo vionjo kama
yani hapo, yani subiri kwanza hata wewe nigute watu ande unugu nikifumba na gununda lala kwa vitu kama hivyo.
salamu kwa Kirundi inaitwaje? Alafu kipindi ambacho utakuwa unajaribu labda kuzuia watu ambao wanapita na mkaa nini, yani zile order za kisungu zile unakuwa unatumiaje kwa Kirundi? Tutakuwa kama Mrundi sasa pale.
Ya mimi ni Mrundi kwa lugha, lakini subiri, mimi ni Mrundi kwa lugha, lakini mimi ni Mkongo sana.
Ya, ni Mkongo na mke na watoto karibuni 17 hivi. Ya songa hiyo. Ulefi.
Ulijuliaje wapi hicho Kirundi? Ulikijulia ulikuwa Buja pale labda ni mazoea na wenzako Masungu mkikichapa Kirundi kwenye kazi pale?
Mimi sio ya sisi tulikuwa pamoja. Ya, tulikuwa pamoja. Wakina ndugu zangu wakina Alexi zoni ya 11, zoni ya 13. Yaani najua watu wengi sana wanaifahamu sana. Kwa ndio hivyo. Ya.
Okay, labda tungeomba uliweke wazi, labda kuna watu ambao wataweza kuona mbele ya kamera, labda baada ya kazi hii kuja kukamilika wakahisi labda umeifanyia kazi bure. Hebu tuambie, labda kuna partner ambao unaendelea, labda ni fair umewafanyia kwa sababu ni mafriend au vipi, au labda kuna mkataba ambao umekubaliana hapa kati?
Au sio mkataba ila ni haki tu, nikishamaliza ananipa mkwanja na chapa raba basi. Ya.
Kama shilingi ngapi vile?
Hiyo sasa hata 200 tu, hata 200, lakini hiyo ni siri yangu mimi mwenyewe sawa. Ya, hiyo ni siri yangu kabisa.
Ndio, alafu sasa wale ambao wanasema bila sijui K2 sijui 1 million mimi pale hauwezi ukanitoa. Sijui na wewe kiupande wako unakaje? Unakuwa labda wanajikosha, labda wanaringishia tu kauli kwenye mitandao ya kijamii, inakuwa ndivyo sivyo au vipi?
Sawa, unajua bwana, siku zote bwana samaki anaishi baharini, lakini kwa kumpiga lazima umuoshe. Kwa unaona sasa, si ndio ujinga huo? Si unaona ndio ujinga. Kwa hiyo samaki anaishi baharini bwana, kwa kumpiga lazima umuoshe. Kwa hiyo siwezi kuongea mengi sana. Siku zote wazalo mjinga ndio litamtokea kwa Mungu, sio kwa mzungu. Hautapanda mbinguni kama Yesu alivyopanda. Unaona? Ya, kwa hiyo shamba la miwa huwezi kuvuna miogo. Unaona? Kwa siwezi kusema eti kwamba bana, siwezi kuongea mengi sana.
Sasa mbona kwenye kauli zako nakuwa tumetumia baadhi ya mafumbo nini, mara sijui kauli za mesali za kimungumungu, labda ulilelewa kwenye mazingira ya kidini sana au vipi?
Sio mafumbo, mesali kwa Kiswahili. Ya, mimi ni mwalimu wa Sunday school. Kwa nakasha nitumie hivi hivyo mpaka lwa nilimwelewa nani mtumia ni ache. Ya, wale ushile shabiki wani du I say olambalolo. Ya.
Okay, ngoja nione upande wa pili nikiwa na Wabondo hapa. Brother, mambo vipi? Kwanza nakusalimu tena kwa mara nyingine tena.
Yeah, mimi niko poa.
Jina nani tena, waitwanje tena? Kwa sababu hapa kuna nilikuwa na Mrundi pale, waitwanje tena.
Yeah, ni kibucho brother James OG. Tupo kazini baba.
Ukiwa kwenye fani ile ile, mwondoko ule ule wa Kisungu au sio?
Ndiyo kabisa. Yaani hapa tumekuja kupambania riski, alafu tunataka tuelimishe kitu kuhusiana na huu uhalisia ambao unakuwa unatokea kwa ndugu zetu hao wanaofanya hii kazi.
Ndio, na labda mashabiki wetu wangetamani kujua labda ni kitu gani ambacho kinaendelea, tukiachana huo kuona na muonekano ambao umeuvalia, labda huo uhusika, ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Hapa bana tupo kwenye kazi na imezoeleka sana watu kuniona location ikifanya serious sana movie. Ila hapa imekuwa kama ghafla, nimeitwa na rafiki yangu, tuseme mdogo wangu tena Mwipwa, kasema nije ni support. Sasa hii ni kazi yetu, lazima nije ni support, ndio maana nimefika. So watarajie kitu kikubwa na mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Okay, pia nilikusikia umesema ya kwamba watu wamezoea kukuona ukifanya serious. Hebu tuambie kwa ile ambalo unakwenda kulifanya litakuwa lina comedy ndani yake, vichekesho au vipi? Au labda ni serious moja kwa moja? So unajua afande waga anatoa order tu moja kwa moja. Sijui pita kushoto, yani kushoto ni kushoto kweli. Hebu tuambie.
Ili hapa linaendana na comedy kidogo, kwa sababu unajua hawa masungusungu zetu hawa hawapogo serious. Yeah, anaweza akakupiga mkwala na kuomba 50,000, lakini mwisho wa siku akakupa ukampa jelo na akatembea zake, kwa hakuna userious hapo. Yeah, kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba watu wamezoea kuniona kule, lakini huku kwingine pia watarajie kitu kingine, kwa sababu mimi ni mwanasanaa. Lazima nibadilike badilike kadri story inavyoenda yani.
Okay, unataka kumaanisha kwamba kitu ambacho tuseme kitu ambacho unakiigiza labda unakivalia uhusika, unataka kumaanisha labda unatumia kama ujumbe kule, labda umetupa juu upande wa pili au vipi?
Yeah, hiyo ni message. Mara nyingi watu wanafanya kwa kuelimisha, hatufanyi kwa ajili ya kuburudisha tu.
Ndio.
Yeah.
Okay, na mchongo mzima mpaka umekamilika kukuona hapa, labda kiasi cha shilingi ngapi vile?
Siri yangu hiyo ndugu yangu.
Ndio.
Yaani hata nao nikikuuliza unalipwa shilingi ngapi kwa mwezi, sidhani kama unaweza ukaniambia. Hey,
Kwa nini tukifika hapo kwenye upande wa dawa waga mnasema ni siri? Kwa nini?
kwa sababu ni kitu ambacho unafanya mkataba na yule ambaye amekuita. Pengine unaweza kufanya hata kwa jelo, nikwambie kwamba unicheke kesho kesho kutwa, hamna bana, sio hivyo.
Sasa mbona mara nyingi sana waga mnasema kwamba yule mtu mimi waga namshukuru sana, alikuwa ananilipa sijui 1 million. Sasa inakuwa ni labda kumrudishia fadhila labda kwa maneno, labda inakaaje? Ukikuwa umelipa kiasi kidogo unakuwa unasema ni siri, kwa nini?
Kwanza labda nikukumbushe kitu kimoja. Watu wanazidiana bro. Kuna mtu anaweza akakuchana ukweli na mwingine anaweza akatengeneza brand kwa kumsupport mtu. So mimi nikizungumza kitu lazima kiwepo na ukweli ndani yake. Kwa Kwa swala ya mshahara hapo mimi sidhani kama naweza nikakwambia aise kabisa.
Okay, basi poa, naona muda ni mdogo zaidi sana. Labda ungeongea kauli ya mwisho labda kuwatia mashabiki zako attention kitu gani ambacho kitaendelea baada ya hii movie.
Oa, mimi naitwa Brother James. Salute. Yeah, kamanda, niko kazini hapa. So endelee.
Unasemaje wewe upo kazini?
Yeah.
Wewe Mkongo nini?
Salute.
Mkono wa kushoto naenda kwa Rundi na mimi naenda kwa Kongo, sio?
Mko nyuma.
Tunarudi. Kuna maji huko.
Katutumbukiza majini. Amri ya kijeshi hiyo. Nadhani.
Okay, amri za kijeshi zikiendelea vile, nilikuwa na kamanda wa Kirundi pamoja na kamanda wa Kikongo. Najua hii movie itakuwa ni kali zaidi sana, itakuwa kufurahisha kama ulivyoona wewe mwenyewe. Hii bado ni trailer. Bwana, mimi ni Sari Baba Ojini, hapa ni JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe. Behind camera pale ni Calvin.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.